Alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Wadakhala min babi al-yamani,
Nashukuru ndugu mtangazaji wa Sabikha TV kwa kupata fursa ya kuweza kututembelea katika kitongoji chetu hichi cha Mlegele.
mlango unaitwa al-Yamani. Thumma nazala bilburaqi, kisha akashuka kushuka kutoka katika buraq.
Ama historia tu fupi ya Uislamu katika kitongoji chetu cha Mlegele katika kata ya Kibuta.
Baada ya safari hiyo akashuka kutoka juu ya buraq. Warabata bibabi almasjid, na akafunga katika mlango wa msikiti bilhilqati, kwa kutumia reza.
Kwanza tushukuru kwamba Waislamu wengi ambao tuko hapa tuna umoja. Umoja kwa kusema kwamba tuna umoja na mshikamano pia na kupendana kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walivyotaka umma wa Kiislamu kushikamana, basi tunashukuru kwamba kwa hili tunashikamana.
Ni lugha ya zamani sana, hizi haitumiki sana neno reza, wanatumia neno cheni kwa kutumia cheni au nyororo,
Ila niseme tu kwamba katika kitongoji chetu tuna changamoto ambayo, kwa changamoto ya kwanza ni masuala ya mtiririko mzima wa Uislamu.
kwa lugha ambayo tumezoea zaidi. Alhasil kwamba alifunga pale alati, reza ambayo au nyororo ambao au cheni ambayo kanat tarbitu anbiya, walikuwa pia hapo wakifunga manabii wengine pia na buraq wakiingia basi walikuwa wanapita sehemu kama hiyo, walikuwa
Miongoni mwa mtiririko huo wa Uislamu ni kwamba kwanza tuna uchache na uhaba wa walimu wa madrasa, hususan katika madrasa yetu ambayo tunayo hapa. Lakini pia changamoto nyingine tuna changamoto ya madrasa ambayo jengo letu bado ni chakavu na bado ni la miti.
wafi riwaya, katika riwaya nyingine kwamba anna Jibrila, hakika ya Jibril ata safara. Katika riwaya nyingine isiyokuwa hii alifika katika msikiti safara,
Kwa hivyo basi tunakuombeni nyinyi ambao mnatuangalia katika Sabikha TV, kama kutakuwa kuna mfadhili au kutakuwa kuna mtu yoyote ambaye anaweza kutusaidia katika madrasa yetu, basi ingekuwa ni vyema zaidi kuweza kutufadhili ili tuweze kupata kujengewa jengo zima la madrasa.
ya pamba fawadha saham, akaweka kidole chake katika lile pambo, fakhalaqa, akalitoboa, kiasi cha kutengeneza sehemu ambayo inaweza kuingia ile
Lakini changamoto nyingine ambayo tunayo ni ujengwaji wa msikiti, na pia katika msikiti kuna masuala ya maji.
washadda biha, funga hapo wadakhala almasjida, akaingia msikitini, babi, katika mlango jamii shams, mlango ulioelekezwa, yani mlango ambao unaangalia
Tunaomba sana kwa wale ambao wanatuangalia katika Sabikha TV waje kuweza kutuangalia kuhusu habari ya kutatua changamoto ya maji katika msikiti wetu.
kwamba au unaangalia mwezi kuchomoka.
Jambo ambalo upungufu wa maji kwenye msikiti ni jambo ambalo linapelekea kwa Waislamu kuweza kuabudu kwa shida au kuweza kufanya ibada kwa shida.
Basi walipoingia hapo, thumma salla, kisha akaswali yeye, huwa yeye huyo Mtume sallallahu alaihi wasallama, Jibril wahida, kila mmoja akaswali rakaataini rakaataini, kila mmoja akaswali rakaa peke yake, kila mmoja
Ndugu mtangazaji, labda nikushukuru angalau kwa leo kuweza kutufikia katika kitongoji hichi cha Mlegele katika kata ya Kibuta. Lakini pia miongoni mwa changamoto ambazo zinatukabili hapa ni upungufu wa kufikiwa na wageni kama hawa ambao leo tunawaona hapa.
au kama zile kablia. Kisha falam yalbas illa yasira, na wala kukaa hapo isipokuwa muda kidogo tu,
Ili Waislamu waweze kubadilika na waweze pengine labda kuongeza imani zao, inakuwa ni vizuri zaidi tuweze kupata ugeni kama huu wa mara kwa mara, kwa sababu ugeni ndo ambao unapelekea Waislamu kuweza kubadilika.
hatta mpaka walipoingia pale katika ule watu wengi kusanyika. Basi faarafa nabiyu nabiyin, Mtume akawatambua kwamba hawa walioingia
Tunashukuru angalau kwa leo kuweza kupata ugeni kama huu. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, tunasema kwamba msikate tamaa na muweze kututembelea mara kwa mara, ili kuja kwenu inapelekea kwa baadhi ya Waislamu kuweza kubadilika.
baina geuka walioingia katika Kiislamu wamesimama kuswali rakaa mbili, wengine rakia, wengine hali ya kuwa wengine wamerukuu
Labda ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa kutufikia.
Pengine kuna wanafunzi takriban wangapi ambao wanapata elimu ya dini ya Kiislamu?
na wengine sajid, hali ya kuwa wengine wamesujudi.
Na kuna wanafunzi takriban kama 50 ambao wanapata elimu ya dini, lakini sasa katika kupata kwa elimu ya dini manake ni kwamba tulisema kuna upungufu wa walimu, kwa jambo ambalo hili bado ni tatizo kwetu, kwa sababu ukiangalia kwamba madrasa hiyo tunayofundisha ni kwamba kuna mwalimu mmoja wa madrasa.
Thumma arsala sala, faqamu, wakasimama pamoja baada sufufan baina mwenyewe hana kwa maana naye atakuwa imamu wao.
Mwalimu mmoja huyu manake ni kwamba ana shughuli zake, ukiangalia ndio kuna shughuli za kibinadamu hapa na pale kutafuta, inampelekea ugumu kwenye maisha.
Basi akhadha Jibril biyadihi sallallahu alayhi wasallam faqaddama, akashika mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtanguliza,
Kwa hiyo pia inakuwa bado ni tatizo.
Pengine nyinyi kama waumini wa dini ya Kiislamu katika kitongoji hiki mmefikia wapi na kuweza kutafuta pengine kufikiria kutafuta mwalimu mwingine ambaye yeye atadili tu na wanafunzi wa madrasa?
kwa maana awaswalishe hawa manabii sasa raka mbili. Kwa hivyo wasalla bihim rakaataini, akawaswalisha hao manabii mbili.
Na mashallah, hilo tulilifikiria na tulipata baadhi ya miongoni
Wa an Ka'b rahimahullah, fa adna Jibrilu almalaika,
mwa shekhe wa kata fulani ambayo yuko mjini alituahidi kwamba yeye anaweza akatupelekea walimu, lakini pindipo pale ambapo kuna baadhi ya mambo tutaweza kujipanga.
kutoa idhini kwa malaika wote, katika riwaya nyingine Jibril alitoa idhini kwa malaika wote, wanazalat minas sama, na walishuka kutoka mbinguni pia katika huo msikiti.
Ila sasa tumo kwenye mchakato wa kuweza kujipanga ili kuweza kupokea hao walimu.
Wa hashara Allah lahu jamia almursalin wal anbiya, na Mwenyezi Mungu hapo aliwafufua wale mursalin na wale
Kwa hiyo tutapenda sana pengine labda kama hayo mambo yatafanyika kwa haraka zaidi.
Pengine wito wako sasa ni upi kwa Waislamu duniani kote ambao wanakutazama kupitia Sabikha TV kuhusiana na hali halisi ya umini wa dini ya Kiislamu katika kitongoji chako?
anbiya. Mursalina maana ni wale mitume wote, maana ni manabii na kuna nabii alafu kuna mtume. Nabii ni yule ambaye kwamba amepewa sheria lakini hajalazimishwa kuifikisha, na kuna manabii mwingine ambaye akapewa sheria na akalazimishwa kuzifikisha, na hawezi mtu kuwa mtume bila kupitia kwanza katika unabii.
Wito wangu kwa Waislamu wote kuhusu habari ya Uislamu kwenye kitongoji changu ni kwamba kwa yote ambaye anatuangalia katika Sabikha TV, basi ambaye anakuna zaidi na masuala ya kidini, basi ni lazima aweze pengine labda kuja kututembelea na kuja kuweza kutupa hamasa zaidi mbele ya dini ya Kiislamu, kwa sababu sisemi kwamba tuko nyuma zaidi kwenye dini, lakini bado tuko nyuma, tunahitaji watu ambao wanaweza kutupa hamasa na hamasa na hamasa zaidi.
Kwa hiyo walikuwepo manabii na kadhalika vile vile walikuwepo na manabii mitume waliotajwa katika Qur'ani ni wale 25, lakini walio jumla tu mitume walikuwako 300 na 10 na 13. Mursalina.